Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tumezikata kilomita kutoka Dar es Salaam mpaka hapa jijini Mwanza kwenye ufalme wa Zumaridi, na amekuwa maarufu sana siku za hivi karibuni, na tumeona sisi kama BinaTv tumtembelee ofisini kwake, lakini kwenye ufalme wake tuzungumze naye mawili matatu kulingana na huduma pia anaitoa, na kumekuwa na maswali mengi na vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza kuhusiana na kile anachofanya. Mimi nakusihi kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo vizuri ambavyo nakuletea kila siku kutoka hapa hapa BinaTv. Tuko na mfalme mpaka muda huu na haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Habari yako madam?
Namshukuru Mungu
Au sio? Kitu kikubwa sana, kwanza nianze kwa kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Najua haikuwa rahisi.
kabisa.
Hem, tuambie kwanza kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia BinaTV. Hem, tuambie kwanza, kuna mtu anasikia Mfalme Zumaridi anajiuliza kwanza, wanajua sasa hivi wewe ni maarufu, you are most popular sasa hivi, lakini hawajui ulianzia wapi. Tuanzie hapo.
Yaani nianzie mwanzo wangu.
Yani ulianzia wapi mpaka kujikuta hapa ulipo leo?
Story ndefu sana. Nianze kusimulia mwanzo takesha.
Hata kwa kifupi kwamba Zumaridi ni nani?
Okay, hapo sawa, mniambie vizuri. Ni mtumishi wa Mungu. Aliyetumwa na Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na jina hili la Mfalme Zumaridi ambalo nimezaliwa nalo no. Ni jina ambalo nimepewa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi katika maono. Usingizini nimelala nikapewa jina hili la utendaji wa kazi. Jina langu halisi naitwa Diana Edward Bundala, nadhani ni maarufu.
Kumbe jina ulipewa kwenye maono
Kwenye maono usingizini nimelala nikapewa jina la kazi.
kwamba wewe uta
Wewe utaitwa jina hili la Zumaridi, na jina hilo litakuwa na nguvu kubwa.
Zumaridi ndani yake.
Jina hilo litakuwa na nguvu kubwa ya kuponya wagonjwa, ya kukomboa pia hata dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo jina hilo lina mamlaka hilo jina. Ndio maana siwezi kuliacha hata kama hata piga ua garagaza. Yaani fanya ufanyavyo, mimi ni Zumaridi tu.
Kabisa.
Mimi sio Diana. Diana ni jina ambalo nilipewa na Mungu na mzazi nilipozaliwa.
Kabisa.
Lakini jina halisi ambalo Mungu amenipa ambalo siwezi kuliacha hata kama ingekuwaje. Yaani hilo siwezi kuliacha kwa sababu lina nguvu, ni Mfalme Zumaridi.
Zumaridi. Kuna mtu anajiuliza, anakutazama, anajiuliza ilikuwa ni kipindi gani unapata maono ya jina? Ilikuwa ni kipindi gani? Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi napata maono ya jina, kwanza nilipata maono ya utumishi nikiwa bado mtoto mdogo. Sasa nilielezea kwa Millard.
Yes.
Nieleza vitu vingi sana. Katika utendaji wangu wa kazi mimi nilitokewa nikiwa bado mtoto mdogo na miaka 9, nilikuwa darasa la 3. Nikatokewa kwa habari ya utendaji wa kazi kama ndoto, kama maono. Na kipindi kile nilikuwa sijui kama ni maono, nilikuwa najua ni ndoto tu.
Yes, kama ndoto zingine za kawaida.
Nilikuwa si mtoto mdogo, sijui maono, maana ya maono nilikuwa sijui. Lakini hii jina nimepewa mwaka 2011. Jina la utendaji sawa kazi rasmi 2011.
Hiyo siku tusimulie ilikuwaje?
Hiyo siku nilikuwa nimelala usingizini, nilikuwa nimelala tu, nilikuwa nimeshaanza kazi.
Au ya uchungaji pia.
Nilikuwa nimeshaanza kazi ya uchungaji, nilikuwa natumia jina la Diana kabisa, Diana. Lakini sasa jina la Diana ilikuwa haina mamlaka kubwa. Ndipo Mungu akanitokea usingizini nimelala. Mwaka 2011 nilikuwa nimelala kwa mzee wa kanisa, nilikuwa nakaa kwa mtu. Kwenye mji wa mtu yuko hapa hapa na yeye, sijui yuko wapi mzee wa kanisa.
Aliyekulea kiimani.
Aliyenilea kiimani yeye yuko hapa hapa, yupo siku. Huyu mzee huyu hapo Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwake.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nimelala usiku, baadaye ndio Mungu akanitokea kwa njia ya sauti, sauti ya Mungu ikanitokea. Kwamba unasikia?
Ukaisikia.
Sauti unasikia sio umelala, lakini unasikia kwenye ndoto, kwenye maono. Ndio nikisema ndoto utanielewa zaidi. Maana maono ni mambo ya kiimani.
Naelewa. Ya kiimani ya.
Nilikuwa nimelala nikasikia sauti ya Mungu inaniambia kuanzia leo ninakupa jina la utendaji wa kazi. Utaitwa Zumaridi. Maana ya Zumaridi ni madini ya thamani, ni kitu cha thamani.
Ndio.
Kwa wewe ni wa thamani kwangu mimi Mungu. Kwa hiyo nimekupa jina hili kwa sababu wewe ni wa thamani kwangu mimi Mungu. Kwa hiyo na jina hili mimi Mungu nimelipandia nguvu ya utendaji wa kazi. Jina hili litakwenda kuokoa mataifa na mataifa.
Yes. Najua haikuwa rahisi kuwaambia watumishi ambao amini waumini ambao wanasali hapa kwamba mimi nabadilisha jina.
Yes, haikuwa rahisi.
Ilikuwaje hiyo?
Haikuwa rahisi. Yaani kwanza nijifikiria kwanza jinsi ya kuidumbukiza kwa watu, kwa sababu jina hili Mungu aliniambia kwamba nitumie kwa utumia, yani kwa kuombea, sio Yesu. Yani tumia jina la Zumaridi. Muona Yesu, mimi Mungu ameshamaliza kazi.
Umeona? Kwa hiyo mimi nakupa jina hili jipya, na katika Bible pia imeandikwa kabisa kama nitarudi mimi Mungu, lakini nitarudi kwa jina jipya. Ipo. Imeandikwa nitarudi kwa jina jipya. Umeona? Kwa sasa jina hili nakuletea. Utumie jina hili kuponya wagonjwa. Usitumie jina la Yesu tena, tumia jina hili.
Jina la Zumaridi.
Yes.
Na ndio maana wewe unasimama kama mfalme. Na hiyo imekuwa ikileta utata juu ya watu, kwa nini ajiite mfalme? Hebu tufafanulie hapo kidogo mahali hapo.
Okay, yes. Kwa nini inaitwa utata? Kwa sababu mimi ni mwanadamu, ni mwanamke, jinsia ya kike.
Yes.
Nilikuwa natakiwa niite malkia, sio mfalme. Kwa sababu mfalme siku zote ni mwanaume.
Mwanaume
Kama wewe jina lako ukiitwa mfalme, yani inakuwa imekaa yani.
inakuwa haina shida.
Lakini sasa mimi nikijiita mfalme lazima wanadamu washangae, huyu mwanamke anavaa kike, anapaka poda wanja namna gani, anasuka nywele nini? Kwa nini tena mfalme? Mbona mfalme anazaa, mfalme anaolewa, mfalme anashika ujauzito? Ndio amekuwa maswali kwa Tanzania pia na kwa dunia nzima kwa ujumla.
Kabisa kabisa. Na leo naenda kuyapatia ufafanuzi.
Sasa jina Mfalme Zumaridi naitwa kwa sababu moja, ufalme wa Mungu umekaa ndani yangu. Kwa ukiniita mfalme, umeuita ufalme uliomo ndani yangu. Ukiita malkia, umepunguza nguvu fulani hata kukusaidia wewe. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi ni jina ambalo limebeba uungu. Mfalme Zumaridi. Umeona? Ufalme wa Mungu Baba umekaa ndani yangu. Kwa hiyo naitwa mimi kama yani mimi ni binadamu, ni mwanamke, nimezaa na nina mume.
Wewe ni kama chombo hivi.
Nimeolewa kabisa. Niko pea hapo nilipo, usinione kama niko pea, lakini
Lakini wewe ni mfalme.
ni mfalme na yeye mume wangu naye ndio hivyo sasa, taitwa naye mfalme. Sasa itakuwaje? Mimi mfalme na mume wangu naye ni mwanaume, hawezi kuitwa malkia. Yeye ataitwa mfalme.
Kwa mnakuwa wafalme kwenye empire moja.
Ndio hivyo, lakini mimi ndio nimeshikilia ukanda.
Kwa sababu na nguvu kabisa.
Na nguvu, na nguvu.
Nataka kujua utofauti wako na watumishi wengine ama wachungaji wengine ni nini?
Utofauti wangu mimi na watumishi wengine ni kutumwa na Mungu, kuitwa. Unajua Mungu kama Mungu, naomba niwaambie Watanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mungu kama Mungu hawezi kumsomea. No.
Huwezi kwenda darasani.
Huwezi kwenda darasani. Mungu, hakuna mwanadamu aliyemjua Mungu, huyu hayupo. Never, nakataa. Hakuna binadamu yeyote aliyemjua Mungu. Kwa hiyo huyu anaenda kukufundisha wewe, amemjuaje Mungu mpaka kufundisha habari za Mungu afu peleka kwa wanadamu?
Kwa hawa
Kwa hiyo utumishi wangu mimi una tofauti. Mimi sijasoma. Mimi nimetokea kama vile Kristo alivyotokewa. Ukisoma Bible kuanzia Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mchungaji yeyote au nabii yoyote au mtume yoyote au kuhani yoyote ambaye amepita katika chuo cha Bible.
alienda darasani.
Hakuna, bali wote walitokewa na Mungu katika usingizi wamelala, wakakabidhiwa mamlaka na Mungu. Niseme tu kwamba labda leo naomba nifafanue kidogo kwa hapo kwamba wachawi wanafanya uchawi katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa kibinadamu. Na katika ulimwengu wa kibinadamu hakuna chuo kinachofundisha uchawi. Na vita zetu sisi si vita vya kibinadamu vya ngumi na mateke, no. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Kwa hiyo mchungaji anatakiwa atumwe na Mungu ili apambane na nguvu za kiroho za kichawi zilizomfunga mwanadamu. Sasa kama umesomea, je, unaweza kumfungua mtu aliyefungwa kichawi? Kitu ambacho hakiwezekani. Never. Never, haipa. Hakiwezekani, ni ngumu. Kwa hiyo mtu aliyesoma huyo amesoma ili kusudi tu akizi maslahi yake tu basi, ale sadaka, lakini
Lakini sio lengo la Mungu.
sio kumpeleka mtu katika ufalme wa Mungu, sio kumfungua mtu aliyefungwa na nguvu za giza, sio kumpa mtu ukweli, maana ukweli anao Mungu, na Mungu ni roho, na roho haina chuo. Umenipata?
Kwamba kasome pale
No, roho haina chuo. Roho haonekani. Ndio maana mimi nikifa saa hizi hapa, wewe huwezi kushikilia roho yangu kama nisiondoke, nitaondoka na wewe umekaa hapa hapa. Kwa sababu roho ni vitu vya kiroho, vya kijani, huwezi ukaiona roho. Kwa hiyo kama roho huwezi kuiona, unaendaje kuisomea?
ngumu.
Si ni ngumu, huwezi kuisomea. Kwa hiyo utofauti wangu ni kujibu sasa swali lako. Utofauti wangu mimi na wachungaji wengine, mimi nimetokewa na Mungu. Katika usingizi nimelala kama watumishi walioandikwa katika Bible.
Ndio kwako ilitokea hivyo.
Yes, walitokewa na Mungu, walisema na Mungu, hawakusomea. Kwa na mimi tofauti wangu mimi sijasoma, maana naongozwa.
Na ndio maana mimi hata kama ikiinuka vita gani kwangu mimi, yaani hata kama mchungaji aninukiaje au askofu aninukiaje, hawezi kaweza. Kwa sababu mimi niko kiroho zaidi.
Kabisa. Kumekuwa na amini katika wachungaji waliopinga swala lako la wewe kwenda mbinguni ni mchungaji Ananja, na najua unaweza kuwa unampata au ulimsikia.
Yaani nampata vizuri sana.
Ehe, na alipinga kabisa akasema huo ni uongo na unadanganya watu. Una nini cha kusahihisha hapo au cha kuweka sawa kwenye hilo?
Ananja, yeye Ananja, mimi naweza nikaona kwamba yeye hana mambo ya kiroho. Kwanza nikimwangalia hata maongezi yake, nikiangalia nimefuatilia sana. Ana maongezi ya kimwili sana. Yaani maongezi yake si pesa, si nini, yaani ni maongezi ambayo sio ya kimungu. Ni maongezi ya kibinadamu. Umeona? Kwa yeye hawezi akatambua habari za mbinguni kwa sababu hajatumwa na Mungu. Anachunga kutumia akili zake za kibinadamu. Ndio maana anasema kwamba huyu Zumaridi akachunguzwa akili. Si ndio alisema hivyo? Kwamba akapimwa na uone ana ugonjwa wa akili. Mimi ni mzima kabisa. Wa afya njema, sina ugonjwa. Swali tu moja rahisi tu yani, rahisi ndogo sana. Kwa nini mchawi anaenda kuzimu kufanya maagano yake kule? Kwa nini wanaojiunga Freemason, Illuminati, kwa nini wanakwenda kuzimu?
Na kwa nini wewe wanafanikiwa? Yes.
Mipango yao yote inafanyikia kule chini. Kuzimu, katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa nini mimi mtumishi wa Mungu ambaye nimejaa mwanga na nuru, kwa nini siende mbinguni kusema na Mungu wangu? Kwa sababu dunia yote ni mali ya Mungu. Kwa lazima Mungu ateue kiongozi ili aseme naye, ili kwa baada ya kuchunga mataifa.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu Ananja kati ya mimi na yeye, yani yeye naona ndio upungufu wa akili, kwa sababu wewe yeye ndio akapimwe.
Ndo akapimwe.
Huwezi ukajiita mchungaji afu hujui mambo ya rohoni. Hasa unachunga nini? Kwa sababu katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu hatuendi tunatembea kibinadamu namna hii. Wala hakuna ngazi wala hakuna basi inayofika mbinguni, wala hakuna ndege tuko uenda katika kufika katika ufalme. Sasa kama hakuna ndege au usafiri wote unaenda mbinguni, lazima sasa Mungu atumikiwe katika roho. Umeelewa? Atumikiwe katika nini? Katika ulimwengu wa roho.
Katika roho.
Kwa hiyo lazima mimi niende mbinguni katika roho nikapate ujumbe wa Mungu niletee wanadamu. Kwa sababu wanadamu hawa watatoka katika mwili wataingia katika roho. Na maisha ya wanadamu yako kiroho, sio kimwili. Na ndio maana tukifa tunakwenda katika ufalme, tunakwenda kuendelea na maisha mbinguni kule. Hatuishi, sio wanyama. Na ndio maana kuna moto umeandaliwa waovu na kuna maisha mazuri ya milele yameandaliwa kwa kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima mimi sasa Mungu anichukue akaseme na mimi kwa habari ya mwanadamu, ili siku akiondoka katika mwili wake akapate uzima wa milele. Sasa Ananja yeye kama hana mambo ya rohoni, namshangaa, anatakiwa aje kwangu ajifunze. Aje, namkaribisha kwa mfalme Zumaridi aje ajifunze mambo ya rohoni.
Kabisa, kitu kikubwa sana aje akaribie.
Karibu mzee Ananja. Namkaribisha mzee Ananja aje ajifunze mambo ya rohoni. Mtu yoyote anayepinga habari za mtu kwenda mbinguni, huyo ni mchanga wa kiroho. Ni mchanga wa kiimani.
Katika vitu ambavyo vilikuuzi au comment ambazo zilikuuzi ilikuwa ni ya nani na ilikuwa inasemaje? Kama
Comment nyingi ambazo zimeniuzi, kuna comment za wasanii. Wasanii waliotukana sana, walizihaki, yani waliongea vitu vichafu sana, kina nani Nyerere, Steve Nyerere.
Steve Nyerere.
Aliongea vitu vichafu sana juu yangu. Kuna huyu Pimbi aliongea, kuna ni wengi, hata siwezi kuwataja wote, ambao wali crash sana wasanii kwa habari ya Mfalme Zumaridi. Mimi napenda tu kuambia kwamba mimi sijachanganyikiwa. Mimi ninachokisema ndivyo ilivyo. Chochote ambacho nimekiongea katika mitandao, chochote kile ambacho kimefika katika mitandao ya kijamii ndivyo ilivyo.
Ni kweli.
Ipo pale pale.
Wakubali wakatae.
Siwezi nikageuza. Wakubali, wakatae, watakuja kukubali kwa sekunde moja tu. Watakubali yote na matusi yao watatamani kuyafuta katika mitandao, lakini hawawezi kuyafuta.
Tumalize hivi. Kuna mchungaji alitokea Kenya, Mackenzie, akawaaminisha watumishi wake kwamba mfunge mpaka kufa ndio utaenda kumuona Mungu. Najua ulisikia hiyo na kuiona. Kwako wewe unakubaliana naye kwamba alichokuwa anakifanya ni sawa ama naye aliteleza kibinadamu?
Aise. Hivi wewe sijui nisemeje hapa? Kwamba mtu ufunge mpaka ufe ndio uende mbinguni. Hapa palikuwa mazingaombwe tu, anayajua mwenyewe. Hapo hamna kweli.
Hakuna kweli.
Hakuna kweli. Huwezi kumwambia mtu afunge mpaka afe. Afunge mpaka afe ndio amuone Mungu.
Mungu ukifika wakati wa Mungu kumchukua mwanadamu anakuja kumchukua mwenyewe. Umeelewa eh? Ukifika wakati wa mtu ambaye amempangia maisha yake. Kama wewe nikupangia uishi miaka 100, miaka 200, itakapofika kile kikomo cha ile miaka, Mungu anakujia. Haijalishi atakujia kwa ugonjwa, atakujia umesinzia, umekaa tu hapo mlipo, au unakunywa maji, au unapika, au unafua. Anakuja na kuchukua maana muda umefika. Lakini hii ya kusema kwamba eti fungeni mpaka mfe ndio mwende mbinguni. Kwa kweli mimi sijui. Si yani kwa kweli haingii akilini. Haipo kwanza. Ni uongo.
Kuna namna ambavyo uliona kama inawachafua watumishi wa Mungu kama hivi.
Imewachafua, mimi haijanichafua. Imewachafua wale.
Wewe
Mimi niko tofauti. Mimi ndio maana nina vita sana wachungaji. Mimi niko tofauti na wachungaji kwa sababu mimi nimetokewa na Mungu. Nina mafunuo ya kimungu kabisa. Au sasa ambao mafunuo yao unayajua mafunuo yameyatoa wapi? Ya mpaka kumwambia mtu afe afunge mpaka afe. Kwanza ukifunga, kwani dhambi inakaa kwenye chakula? Labda niulize swali.
Hapana.
Kwani dhambi inakaa kwenye wali au kwenye mboga au kwenye nini mpaka uache kula ndio uone Mungu?
Hapana.
Dhambi haikai kwenye chakula. Dhambi inakaa kwenye roho ya mwanadamu. Huku rohoni. Hasa mtu anapomwambia funga mpaka ufe, hasa roho yake kama hajaiandaa, sasa anaenda kwenye ziwa la moto. Au shetani anamchukua anakwenda kuzimu. Kwa sababu Mungu hakai kwenye mwili, huna utesa, huna ufunga mpaka una Mungu anakaa kwenye roho huku ndani. Na dhambi ya mwanadamu haipo kibinadamu. Dhambi ya mwanadamu inakuwa huku, ndio maana roho inachoma. Kama roho kama sisi nisemeje hapo? Tunachoma kwa sababu tunatenda dhambi katika ulimwengu rohoni. Kwa mfano, mimi hata Zumaridi nataka ni labda nika au wewe hapo nikutolee mfano wewe, si nitolee mimi. Wewe unataka kwenda kuiba wewe. Umeona? Hawezi kuamka from nowhere kwamba ukaibe. Lazima utaanza mipango ya kwenye roho yako. Umeona? Utaanza mipango ya kwenye roho, ile mipango ya kiroho ile tayari unakuja unaanza sasa kutembea kwenda kufanya tukio. Kwa hiyo dhambi inakuwa kwenye nini? Kwenye roho ndani. Kama glasi hii. Wewe huu hapa mwili huu, si ndio mwili? Hii huku ni roho ambayo ni maji. Kwa hiyo unaanza kutafakari kwanza huko. Sawa, ndani. Ukishatafakari ndani humu, baadaye ukishakamilisha unaanza kutembea sasa. Unaenda kufanya ile tukio. Kwa hiyo kilicho tena dhambi ni hiki au kilicho cha ndani?
Cha ndani.
Si cha ndani humu. Roho ndio inafanya dhambi. Sasa unapokuwa unafunga mwili unautesa. Wakati dhambi iko ndani ya roho yako. Kwa hiyo unapotoka hii roho inapoenda katika ufalme inaenda na choma moto roho. Kwa sababu yenyewe ndio imefanya maovu.
Kabisa. Kuna watumishi ama wachungaji wanatumia maji, wanatumia mafuta, kwamba kuna mafuta ya upako na nini. Wewe kwenye hivyo nini unaamini hapo?
Kutumia maji ni mafuta, yaani kulingana na mtumishi mwenyewe. Mimi pia natumia maji.
Yes.
Umeona, natumia maji na lakini maji yangu mimi unakuja nayo unanunua. Unakuja nayo unayaombea, ninayabariki. Maji kama maji napoyabariki yanasafisha mwili wako, sio roho yako. Unaweza kumepigwa mikosi, mwili huu umepigwa mikosi, maisha yako ya kimwili hayafanikiwi, umepigwa mikosi, umepigwa giza. Kwa hiyo unapoyabariki mimi maji sasa, nayaombea maji. Na umeyaleta wewe mwenyewe, hujatoa kwangu. Wewe mwenyewe umeyaleta. Napoyabariki ya maji naweka nguvu ya Mungu ndani ya maji kwa ya kusafisha nyota yako. Lakini kuna wale wengine sasa ambao maji nakuta pale pale, mafuta pale pale, hapana kwa kweli.
Unahisi ni nini? Biashara au nini?
Nahisi biashara, lakini pia kuna miujiza mingine ambayo
Kuna nguvu ya giza.
Ndio hapo sasa ndio penyewe watumishi. Kwa sababu maji si aje na maji yake, kuna maji yako. Mtu si aje na mafuta yako ya bariki. Kuna pa mafuta yako wewe. Hayo mafuta ya nani?
Na kitu.
Ya nini ya mafuta?
Ufalme wa Zumaridi ni kati ya ufalme ambao unaogopeka sana. Kwa huko nje story ni nyingi. Nikasema nikifika tulizungumze na hili. Unahisi kwanza ni kwa nini panaogopeka, cha kwanza. Lakini cha pili, hizo story ni za kweli ambazo ziko huko nje kwamba hapa pana manyoka, pana nini, pana nini. Hem, tuweke sawa. Unahisi kwanza kwa nini panaogopeka namna hii?
Panaogopeka kwa sababu ni Mungu anatenda maajabu makubwa sana ya kuzidi fahamu za wanadamu. Umeona? Kwa hiyo hayo maajabu hayo sasa, maajabu yanayotendeka hapa sio ya kishetani. Na mimi sina joka, naweza nikakutembeza nyumba yangu yote, sema tu umekuja muda ambao siko free.
Yes.
Mila nilimtembeza chumba hadi chumba. Mpaka sehemu ninayoombea mimi, ninapoombea madhabahu yangu mimi nilimuingiza Millard. Mpaka madhabahu ya familia kubwa nilimuingiza Millard. Hakuna sehemu ya kukanyaga. Kwa hiyo alijionea mwenyewe kama kuna joka aliona, kama kuna alama ya Freemason, kama mimi nilikuwa na uchawi. Hii ni ofisi yangu. Hebu angalia hapo kwenye ofisi kuna nini cha kishetani?
Haina chochote.
Angalia.
Ni Quality.
Si ni kweli kabisa?
Mm.
Iko vizuri kabisa. Kama ningekuwa nina kitu cha kishetani ungekuta hata alama fulani, machata fulani, au ungekuta fuvu la kichwa hapa, ungekuta nini.
Yes, yeah.
Kwa hiyo wanaogopa kwa sababu wanatishwa. Wanajua mambo yanayoongelewa mtandaoni ni mengi sana ambayo ni ya uongo. Hata Millard alipofika hapa alisema hakika njoo ujione. Sura iliyoko nje, aliongea Millard, sura iliyoko nje juu ya Mfalme Zumaridi sio sura ambayo tumekutana nayo hapa.
Kabisa.
Ni vitu viwili tofauti hakika. Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu, aliongea Millard.
Kabisa.
Kwa sababu aliona kwanza mapokezi ambayo tulimpokea, aliangalia mazingira yote, tulimtembeza mazingira yote ya nyuma ya mbele, aliingia kwenye vyumba. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba hapa hakuna nini, hakuna mfalme wa giza. Wanaogopa kwa sababu ya nini? Wenyewe waandishi wa habari, unachukua joka unamuunganisha Zumaridi hapo unarusha. Umeona mara Zumaridi amegeuka kuwa joka kwenye gereza la Ukonga, wakati mimi nilikuwa gereza la Butimba. Unaona mara Zumaridi na mazombi unachukua unaedit unaweka zombi pale zimetulia na manywele nywele na manini na unaweka unatupia. Hasa mtu ambaye hana uelewa anaweza kusema kweli, anasema ni kweli, lakini hamna kitu kama hicho.
Anajua ni kweli. Ni mitandao ilikuwa inakuchafua.
Unachafua. Nyinyi wenyewe waandishi ndio mmechafua. Nyinyi wenyewe waandishi ndio mmechafua. Lakini nashukuru pia kwa sababu mnakuja, mnakuwa mnaona, mnaujua uhalisia wa Mfalme Zumaridi.
Kabisa yeah.
Mimi ni mwanadamu, binadamu, ni mwanamke na watoto wanne.
Kuna mtumishi mmoja niliwahi kufuatilia interview yake, akazungumza kwamba kiuhalisia mimi nahisi, yeye akazungumza hivyo na mnukuu, kwa mimi nahisi Zumaridi hakwenda mbinguni. Ila kwa sababu Zumaridi anatokea Usukumani na Usukumani ndio kunaonekana kuna gamboshi ambako kuna wachawi, kuna uwezekano alipelekwa huko yeye akahisi ni mbinguni. Ili wewe unalizungumzaje?
Kwanza nashukuru kuchafuliwa. Nashukuru sana kuchafuliwa, lakini nasema kwamba ninaweza nikajitetea mambo mengi sana, lakini wanadamu na Watanzania wasiweze kunielewa. Lakini nasema kwamba ipo siku moja na sekunde tu watamtambua Zumaridi, watanitambua vyema. Nilienda, narudia tena hii neno, niliongea tena mtandaoni. Nilienda mbinguni ni mimi. Niliyepewa maono ni mimi. Niliyeingia katika madhabahu ya Mungu Baba nikasema naye ni mimi. Kwa uhalisia wa mbinguni ninaujua mimi. Kwa hata mwanadamu nikimuelezaje hawezi akanielewa kwa sababu ni vitu vigeni. Ni vitu vipya duniani havipo.
Na hajawahi kufika.
Watu wanakwenda kuzimu tu, kuzimu tu, kuzimu, lakini mbinguni hamna. Na hakuna mtu ambaye ataenda mbinguni zaidi ya mfalme Zumaridi. Mimi ndio nimekabidhiwa kwenda mbinguni peke yangu dunia nzima. Kwa sababu ni mfalme wa dunia.
Wewe ndio una access ya kwenda mbinguni.
Ndio mimi, ni kama kipindi kile Yesu. Yesu ndio alikuwa anasema na Mungu peke yake. Na kipindi cha Daudi, Daudi pekee ndiye alisema na Mungu katika kizazi chake. Tukienda kizazi cha Ibrahim, Ibrahim peke yake ndiye alikuwa anajua siri za Mungu. Tukija kwa mtume wa Yesu, mtume peke yao walikuwa wanajua siri za Mungu. Kwa na mimi Mungu hawezi kuwapa watu wote siri zake. Anateua mtu mmoja, anampa siri zake. Kisha yule mtu anakuja anasambaza ulimwenguni kote. Kwa hiyo watu watakuja kuinama kwake na kumsadiki kama kumbe kweli ni Mungu. Kwa hiyo masuala ya kwenda mbinguni watu wakikataaje? Mimi ndio nimeenda mbinguni. Kwanza naomba nieleze hawa wagonjwa ambao nawaponya kwa kasi, unapona unapona unapona. Tena nimechelewa tu juzi iliyopita mtu ameangusha mgongo hapo. Ningekuwepo ile wiki ningemshuhudia yeye.
Yes, nimeambiwa.
Sasa hebu niambie, yule ameteseka kwa muda mrefu. Au kuna mtu mwingine ameteseka miaka 10, miaka 20, miaka mingapi? Wagonjwa wengi wengi ambao wameteseka. Lakini wamepita kwa waganga. Wamepita sijui wapi hospitali, wamepita kote, wamepita wakatulia. Wakaja kwa Zumaridi kwa muda mchache wakapona. Utasema ni shetani gani? Maana kama ni kwa mganga wameenda.
Kwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ni nguvu za Mungu. Kama ni kwa kuzimu kwa shetani wameenda. Kama ni mtambiko wameifanya mpaka wamefilisika ili mgonjwa apone. Ameteseka miaka 20, maji mtu anauma miaka 20, ameoza na mwaga usana, mwaga usana, mwaga usana. Hebu niambie, imagine mtu anamwaga usana, tena mje mwapo na keka kiko. Kakumwaga yule baba aliyemwaga usana. Zaidi nimetoka gerezani juzi hapa. Mtu ameteseka miaka tangu mwaka 2015 na mwaga usana. Nimetoka gerezani juzi, hata mwezi sijamaliza usawa umekatika. Na madaktari ametibishwa, gharama alizotibishwa ni milioni 20 na kitu.
Lakini ikashindikana.
Lakini kashindikana. Waganga ameenda. Hasa inakuwaje labda mimi sasa nikuja nimepona? Kwa nina nguvu gani kama sio ya Mungu?
Kwa unachotakiwa kuamini ni kuwa wewe ulienda mbinguni.
Yes, yes. Yaani hiyo ndio apigie mstari wa Tanzania. Pigieni mstari wa Tanzania, nimeenda. Yaani pigieni mstari, msiwete msete maneno mengine.
Kuna kitu anajiuliza labda ulisahau kwenye kumweleza Millard pale. Kitu kingine ambacho ulisahau ukiongelea cha mbinguni unaweza ukakiongelea.
Unajua Millard nimempa vitu vingi sana.
Yeah.
Anapata, yani pata hizo nazo hata 10 zinafika. Kwa sababu tulichukua interview ya masaa 7. Tulianza saa ngapi? Saa 5.
Saa 5 asubuhi. Tumemaliza interview saa 1:30.
Jioni.
Millard alishindwa kuendeleza kurusha kwa sababu ilikuja ile barua ya TCRA
Ikamblock.
ikablock, lakini ana vitu vingi. Vyote anavyo Millard.
Kuna kitu ukizungumza kwenye mbingu pale mbinguni.
Basi tena nashangaa kuja kunihoji kwa sababu sitapambana nao wenyewe TCRA. Maana mimi
Basi tuachane na mambo ya mbinguni kwa sababu ya TCRA. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza na mimi ningependa nikuulize. Wanauliza kwa nini wewe umebeba maono ya Mungu, una Mungu ndani yako, kwa nini ulikubali kufungwa?
Unajua tena asante sana kuuliza swali hilo. Mtu ukimbeba Mungu lazima utapitia majaribu makubwa sana. Tena sana ukimbeba Mungu. Nikimwangalia Kristo alimbeba Mungu. Kristo alipigwa mijeledi. Kristo aliwekwa gerezani. Kristo alikufa. Kristo alifanya vitu vingi kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Lakini baadaye walipokuja kugundua kumbe ni Mungu, walisema kumbe ni mwana wa Mungu tulifanyia haya. Kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu tulifanyia haya. Hatukiangalia Yusufu, Yusufu aliingia gerezani kwa ajili ya ufalme wa Mungu ulio ndani yake. Akasingiziwa kitu cha uongo kama amechukua mke wa mtu, mke wa bosi wake. Akachukuliwa, akakamatwa, akawekwa gerezani. Tukiangalia Shadraka, Meshaki na Abednego waliingia gerezani. Unaposikia tanuru la moto ni gereza. Sio tanuru la moto kibinadamu kama ungie utachoma utaungua mpaka utakuwa mkaa. Lile ni gereza katika ulimwengu wa roho. Waliingia gerezani. Nikimwangalia Daudi, Danieli aliingia gerezani, lakini kosa ambalo lilimfanya aingie gerezani ni ile kweli ya Mungu iliyoko ndani yake. Wakaibuka wale ambao hawana kweli, ndio kama jinsi walioniibukia mimi ambao hawana kweli, wakamsonga. Tayari akaenda kushtakiwa kwa mfalme Danieli. Danieli akafungiwa, akakamatwa, akawekwa gerezani. Tukienda kwa Paulo, Paulo ameteseka sana. Ameteseka sana kwa habari ya kazi ya Mungu. Ameingia gerezani zaidi ya miaka 5. Paulo mtume. Lakini bado alisema niko pale pale. Siwezi nikaacha imani ya Mungu kwa sababu ya kusukasuka. Alisukasuka na yaani na dhihaka nyingi na kupigwa Paulo. Matendo ya Mitume ukisoma huko. Kwa hiyo mtu aliyebeba ufalme wa Mungu lazima apitie majaribu. Tukimwangalia Ayubu, Ayubu mpaka watoto wake kimwili walimtenga. Watoto wake kiroho walimtenga, mke wake alimtenga, wala marafiki zake walimtenga, akabaki peke yake. Akapata matatizo makubwa kwa sababu ya Mungu. Kwa mimi naona mimi kwangu ni mafuta na ndio maana ameniinua mpaka dunia imenijua.
Kabisa. Ilikuwa ni njia unapitishwa
Kwa hiyo ilikuwa ni jaribu kwanza kabla sijaenda gerezani mwaka 2018 Mungu alisema na mimi na nikawatangazia kanisa kwamba hata kama nikienda gerezani, hiyo clip ipo ya mwaka 2018, nitakwenda kuokoa. Kuna roho.
Ulijua kwenda gerezani kabla hujaenda?
Kabla mwaka 2018 niliwaambia kanisa kwa habari ya kwenda gerezani kama nitakwenda kuokoa, na kweli nimeenda nimeokoa watu wengi wako pale wanashangilia, wengi tu ambao nimewatoa, ambao nimewaombea wakafanikiwa wakatoka. Umeona? Wako hapo wamekaa.
Kabisa.
Umeona?
Ushaiti kikombe.
Kikombe sasa kimetosha. Be?
Kwa mapito sio adhabu.
Ba?
Kwa mapito aliyokuwepo, umesema adhabu.
Anipunguzie kwa mapito ambayo amenipa. Mapito ambayo ni majaribu ambayo alinipa. Kwa hiyo nimsihi Mungu nipunguzie. Naomba nitoke maana nimetosha. Maana nimekaa gerezani sasa mwaka kasoro. Naomba kabla sijafunga hapo nilikuwa naomba hivyo. Naomba uniepushie, muone unisaidie nitoke. Kwa hiyo nilikuwa maombi yangu ya kutoka, lakini pia nikitoka Baba, nilikuwa pia namsihi sana Mungu nitoke na nguvu kubwa. Yaani hiyo nguvu niliomba na niliona isi. Niliomba sana Mungu naomba nitoke nikiwa mpya.
Ulipotoka.
Na upya wangu uwe ni nguvu kubwa. Nitoke na nguvu kubwa ya kutikisa. Kutikisa, yani tikisiko liwe kubwa wewe Mungu ambaye umeniruhusu mimi nije huku. Na haya mapito Mungu naomba siafikie wakati wake yaishi, nitoke. Na nikitoka gerezani nitoke nikiwa na nguvu kubwa. Niliomba sana nguvu gerezani. Nilikuwa naomba mpaka masaa 6. Mpaka hata watu mlikuwa nalala nao wakila wakitoka naomba tu. Wewe uchoki jamani.
Unaomba.
Wewe unaomba mpaka asubuhi. Umeanza saa 6 mpaka saa 12 unaomba mpaka tunakuja kufunguliwa unaomba tu. Kwa maombi yangu makubwa Mungu anijaze nguvu. Nitoke na nguvu kubwa. Maombi yangu makubwa mengine Baba, naomba sasa nimetosha. Naomba nitoke. Kwa hiyo pia nina maombi yangu mengine Baba, nikitoka watu wapone kwa kasi ya ajabu. Wenye magonjwa mbalimbali wapone.
Kwa kasi ya ajabu na ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Wamemkona Mungu. Na nimetoka kwa nguvu kubwa, si ndio?
Sawa sana.
Tikisiko la dunia nzima.
Nadhani ndio kitu kiliko
Siku moja nilipotoka nikaa kama vile mwezi kasoro nikaja Dar es Salaam. Nilishuhudia ile nguvu.
makubwa.
Nilishuhudia airport watu nikisimama yani Mbagala watu yani kila ni hoteli ilipofikia watu yani kila sehemu Nilimshuhudia Mungu
Kuona ukuu wa Mungu kabisa. Hapo tumalize swali langu la mwisho kwako. Kwa sasa hivi unavyoona ni mtumishi gani ama mchungaji gani, si nitumie kauli gani hapo, ambaye unaona anatutisha kwenye kwamba unasema huyu ni kama kweli anafanya injili ya kweli kama ya kwangu?
Ambaye hayupo. Ambaye ananitisha.
Hayupo.
Hamna, mimi si hamna mtu ananitisha. Mchungaji ananitisha.
Hata nani
Hamna wote.
wote
Hamna mimi hayupo. Hayupo kama Zumaridi.
kabisa
Hayupo kama ndio maana unaona vita ambazo ninazo mimi. Mimi niko peke yangu. Lakini unakuta wachungaji wote wanakaa vikao.
kabisa
Wanamkaa sasa kwa nini?
wanakuzungumza uko juu.
Si maana mimi ni maana mimi sasa sielewi sana kwa sababu kama wanakaa watu 1000 wote wale viongozi na kora zao na magari wanapanga mipango ya kumzimisha mtu mmoja. Hajui kama yule mtu ana kitu fulani cha kimungu. Tunaangalia tukisoma na kwenye Bible, Yesu alikuwa peke yake. Lakini wale mafarisayo viongozi wa dini walipata kumzimisha Yesu walikuwa ni wengi nyomi hivi. Wanakaa vikao, wataka kumzimisha lakini hakuzimika. Sasa na mimi ndio hivyo.
Kabisa.
Mimi niko peke yangu, lakini jopo la watumishi kule nje wananisonga peke yangu. Wangekaa chini wakajifikiria kwamba huyu ni nani? Kwa nini peke yake? Kwa nini tuko wengi? Kuna nini hapo ndani? Wataipata jibu kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo hakuna kama mfalme.
Kumbe ulishawahi kujua kama unakaliwa vikao kwa ajili ya kuzimwa na wachungaji wenzako?
Kwa hiyo nisijue mimi. Hakuna kitu chochote nisichokijua mimi mfalme. Wanaweza, ngoja nikwambie. Wanaweza wakakaa vikao vyao wananijadili mimi. Mimi sasa mimi si mtumishi wa kiroho. Mimi nahudhuria vikao vyao bila kuniona wao. Na kuwa hapo hapo na natoa na hoja ndani yao.
Wewe
Nikwambie sasa ufalme wa Mungu nilionao ndani yangu mimi. Kwa hakuna kitu ambacho mimi sikijui. Kwa hiyo yote unayoongea kule
kwenye vikao vyao na wewe ni mmoja wao.
kwenye vikao vyao wanakaa vikao kwa habari ya kumzimisha mfalme, kunizimisha mimi mfalme Zumaridi, si ndio? Mipango yao yote ambayo nipanga. Mimi sasa mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho mimi nakuwa sipo. Kibinadamu nakuwa sipo kwenye vile vikao. Lakini nahudhuria kwenye kikao katika ulimwengu wa roho na kuwepo. Umenielewa? Na kuwepo kwenye vikao.
Na wewe unachangia.
Nachangia nikiwa navaa miili yao hivi, naingia kwenye miili yao nachangia yeye. Huyu mtu tumwache.
Kwenye wale wa kama wamekaa 10 ngapi unaingia kwenye mmoja wawili.
10 wanakaa 10. Hata hii kitu kiruhusu utashangaa sana. Wanakaa jopo wengi. Wanakuja Mwanza, wanakaa Dar es Salaam, wanakaa wapi? Yaani sehemu mbalimbali wanakaa. Lakini mimi mfalme Zumaridi katika ulimwengu sasa wa roho, unajua mtu ukiwa katika roho unaweza kusafiri sana katika ulimwengu wa roho. Lakini kama nimekaa nimeinama tu hivi, lakini katika nguvu ya Mungu nafika Marekani. Lakini tuko na wewe hapa. Lakini kwa nimeshafika Marekani katika ulimwengu wa nini sasa? Wa roho, wa nguvu ya Mungu. Unajua kuna ulimwengu wa roho wa kichawi. Umeelewa? Lakini kuna ulimwengu wa roho wa kimungu. Na ndio maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama kupigana ngumi. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Sababu kuna ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama unavyomwona mchawi anavyonyanyuka naondoka, afu unaona mwili wake umekaa pale. Anaenda sehemu anatua, anafanya janga au kuangusha magari. Lakini mwili wako unaona uko pale na unaendelea na shughuli. Lakini pale katika ulimwengu wa roho anakuwa hayupo. Umeona alikuwa ameenda kufanya janga fulani na anaangusha ndege, anaangusha gari hivyo. Umeona? Sasa katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu sasa shetani aliiba. Kwa sababu hakuna kitu shetani ambacho anatengeneza yeye. Kila kitu aliiga kwa Mungu. Kwa hiyo katika kuna ulimwengu wa roho upande wa Mungu sasa. Kwa hiyo kiasi kwamba mimi naweza nikaja kwako wewe hujui. Nikakusaidia. Labda kuna wachawi wamekuja kufanya jambo gani wakasema nimeota. Nimeota Zumaridi, wengi tu wananiona kwenye ndoto zao nimewasaidia. Wakati mimi kibinadamu hivi hawajawahi kuniona hivi.
Kabisa.
Wala mimi sijawahi kuona hivi. Lakini nawasaidia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa wanapokaa vikao vyao sasa. Wanakaa vikao vya kunijadili mimi vibaya. Huwa kuna wengine ndani ya vikao vyao wanainuka kunitetea. Huwa na mimi
Na wewe uko pale. Mimi nikushukuru sana Zumaridi, kuna watu wanateseka.
sijui umenielewa hapo.
Nakuelewa vizuri.
Usije kairusha ijaeleweka.
Hebu mueleweshe vizuri.
Usije kairuka useme kumbe ni mchawi. Nimefafanua kwamba kuna ulimwengu wa roho.
Wa upande wa giza. Na nimesema kama kuna mchawi ambaye wachawi huwa wanatoka, lakini mwili wako unaona huwa hapo, lakini anaondoka anakwenda kufanya janga.
Mm. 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 Mm.
Kwa kuna ulimwengu wa roho sasa upande wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kama ukinipangia mimi mtumishi wa Mungu mabaya, tayari Mungu sasa yeye ndani yangu mimi anakuwa ameyajua yale mabaya.
Mm.
Kwa anakuja moja kwa moja mpaka pale sehemu husika ambapo mnafanya kikao. Kwa akija sasa kifika pale kwenye kikao, nyinyi mnakuwa hamuoni.
Mm.
Sana kuja kiroho, nyinyi mmekaa kimwili.
Mm.
Na mnapanga ajenda za kumzimisha au za kwenda kumuangamiza au kumuua.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Umeona? Au kwenda kumtilia sumu afe au janga kitu chochote mnapanga sasa.
Mm.
Mimi nakuja pale katika ulimwengu wa upande wa Mungu Baba.
Mm.
Mungu ananileta sasa kwenye kikao, njoo. Na kama vile nimesinzia, kama vile labda nimekaa chini na naona kama vile usingizi unakuja. Mungu ananitoa.
Mm.
Umeona? Ananitoa, ananifikisha kwenye sehemu ya tukio. Akinifikisha nakuta sasa jinsi wanavyoongea, wenyewe hawanione maana mimi niko kiroho.
Mm.
Lakini mimi nawaenjoy, nawasikiliza vikao vyao vyote, mipango yao yote, ajenda zao zote.
Mm. Mm. Mm.
Nakuwa nazisikiliza. Baadaye sasa kuna wengine hapo wanaweza wakainuka kutetea ndani ya wale wale watu ambao wako pale.
Wako pale kwenye kikao.
Sasa huyu anayetetea sio kama ni yeye anatetea, ni mimi sasa nakuwa naingia ndani yake sasa. Katika ulimwengu anajikuta ametetea.
Ila alikuwa zumuni lake kutetea.
Halikuwa zumuni yake kutetea.
Eh.
Kwanza naye kutoka mle atashangaa. Kwa nini nimeongea hivi?
Ila mimi
Kumbe ni mimi ndio nimeingia ndani yake katika ulimwengu, nimeuvua mwili.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho. Alafu naongea.
Nisipokuuliza hili swali nitalaumiwa na anayetutazama kwa sasa hivi. Ni vikao vingapi umehudhuria na wakina nani walikuwepo kwenye vikao hivyo?
Siwezi kuwataja maana hiyo ni siri ya Mungu.
Unaweza
Nimehudhuria vikao vingi sana. Yaani vingi sana hata kama nikiwa gerezani nilikuwa nahudhuria.
Mm. Ambapo wewe ndio ulikuwa mada kuu kuangamizwa. Mm.
Kuangamizwa, kuzimishwa, yaani mambo mipango, yaani in short mipango yote.
Mm. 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 Kuna mtu anateseka huko nje, anatamani kufika kwenye ufalme wako na apate kupona. Unaweza kumwelekeza na nini afanye ili akufikie, kwa sababu unaogopeka sana huko nje.
Yeah, kwanza mimi napenda kuambia Tanzania, dunia nzima kwa ujumla. Mimi ni msiniogope, mimi niko simple sana.
Mm.
Yaani msiniogope. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine.
Mm.
Ni binadamu ambaye nimebeba ufalme wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo wewe ambaye una matatizo nashangaa unakuwa unazidi kuangamia wakati mkombozi ameshakuja duniani. Mimi niko Mwanza.
Mm.
Niko Mwanza, wilaya ya Nyamagana, mtaa wa Bugugu, kata ya Buhongwa.
Mm. Mm.
Niko opposite na shule moja inaitwa Orere.
Mm.
Na pia tuna namba zetu za simu ambazo zinaweza mnaweza mkazichukua pale zikapita pale chini.
Mm.
Waje wasaidiwe wenye matatizo mbalimbali, maana hapo wanapona wagonjwa.
Kabisa.
Sana wanapona yani sana zaidi ya sana.
Kabisa. Mimi nikushukuru kwa muda wako. Asante kwa ukarimu, asante kwa kila kitu.
Lakini pia nashukuru hata kwa kunifikia, maana sio rahisi kunipata Mfalme Zumaridi.
Mm. Mm. Kabisa.
Nadhani umepitia milima na mabonde.
Najua.
Umepitia vikwazo vingi hapa na pale, lakini umeingia, umefanikisha.
Mm. Mm.
Nilikuahidi kwamba Jumamosi, lakini nilikuwa nimechoka sana na mambo mengi.
Najua, najua.
Lakini leo nikakuahidi pia tumekaa.
Mm.
Usichoke, karibu tena. Karibu tarehe 8 tuna sherehe kubwa hapa.
Asante sana. Mm.
Sherehe ya kumshukuru Mungu kwa baada ya
Mm. Kutoka na vitu kama hivyo. Na jambo la Mungu linaendelea.
yaani kama kawaida. Na watu wanapokea uzima.
Kabisa.
Niwashukuru wa Tanzania wote, niwashukuru wa Tanzania.
Mimi mm.
Nipende kuambia Tanzania kwamba mimi ni Mfalme Zumaridi, ni binadamu, msiniogope.
Mm. Mm.
Mnakaribishwa sana katika himaya ya mfalme. Ni eneo kubwa, mtu anaweza akaogopa, utaingiaje huko?
Kabisa.
Unaingia kama alivyoingia.
Mm.
Kama ilivyo jinsi alivyoingia mtumishi wa Mungu mahali hapa, nawe pia utaingia.
Mm.
Msiniogope. Na wale wote mlionitukana mjejua tu ukweli. Lakini mkishautambua ukweli, utalaumu kwa nini ulimtukana mtumishi wa Mungu.
Mm. Wakina Steve Nyerere hao.
Kina Steve Nyerere. Steve Nyerere nashangaa unanitukana. Lakini siku ipo siku moja utakuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Mm.
Utakuwa rafiki yangu mkubwa sana, mkubwa, yani mkubwa. Steve Nyerere, Pimbi, wote kina Wastara hao, yani wote waliokuwa wananitukana na kuniinukia.
Mm.
Naamini ipo siku hii mtatamani hata kushika hata pindo la vazi langu.
Moja.
Kama tunahitaji tusikie hata sauti tu ya mtumishi wa Mungu. Lakini pia kuna yule baba nani yule? Yule nani? Yule fagia fagia yule. Yule msanii.
H Baba.
Nimsalimie pia.
H Baba amekuwa ni mtu ambaye huwezi kumwambia chochote kuhusiana na Zumaridi. Na mimi kitu nilichosahau ndio hicho, kukuuliza kwamba kuna namna mnafahamiana ama ni anakupenda tu.
Eti baba.
Mm.
Eti baba ananipenda.
Mm.
Ananipenda kama nilivyo.
Mm.
Ananipenda yani kwa jinsi yani nilivyo, lakini pia ni msukuma mwenzangu, wote tunakaa Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kama tuna mahusiano naye mengi ya karibu sana, hapana.
Mm.
Wala sijawahi kukutana naye hivi.
Ah, ili unamuona kwenye mitandao namna anavyokutetea.
Namuona kwenye mtandao, Na mwana ananipenda, lakini na pia mimi nampenda sana H Baba. Welcome H Baba, karibu.
Anaja jionee ufalme namna ulivyo.
Uje ujionee mwenyewe. Karibu kwenye sherehe yangu tarehe 8 mwezi wa 7 nakaribisha H Baba, lakini pia na wasanii wengine nawakaribisha ili waje waujue ukweli. Ndio ukishakanyaga hapa unafunguka fahamu, unautambua ukweli.
Unajua ukweli kabisa kabisa.
Najua hata wewe na wenzako tayari umeshatambua kuna kitu umejua kama
Kabisa. Kabisa. Kumbe uhalisia uko hivi
kumbe Zumaridi sivyo wanavyomfikiria.
kabisa. Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Nadhani umeenjoy sana wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kutoka hapa hapa BinaTv. Nimefurahi sana kwa kweli, ni kati ya interview yangu nzuri na kubwa. Kikubwa ambacho mimi nakusihi, endelea kusupport BinaTv, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.